Yangu kanichukulia mwanaume wangu, nitasema inakuwa riziki yangu imefika mwisho.
Hapa kati uli trend by the way. Haikukukata kuhusu shemeji wa ameiba nini, alikuwa na mtamani wa mwenzake, lakini kwa watu ambao wanaelewa mazingira kwamba riski kisha kwa mtu inatoka, hata ndoa ni riski, na mimi ni Mtume Muhammad alishafanya kitu kama hicho.
Sasa hayo nadhani leo sio siku rasmi ya kuyaongelea.
Lakini kwa watu ambao walikuwa wanasema, una lolote la kuambia?
Sina cha kusema chochote kwa sababu hata mimi pia sikuyaona hayo walikuwa nasemwa.
Waendelee kudiscuss chochote.
Bilahi vile. Labda ukae ndio unionyeshe, kwani watu walikuwa wanasema kumbe?
Wacha msiara bwana. Hapo kibaya zaidi ndugu yako. Ule udugu wa kipenseli yule.
Watu wanataka kuchonganisha mambo bwana. Msiakuze.
Lakini
Tufike namba 1 ya.
Okay, sawa. Kuna mtu akisema ujue Lulu Diva ungekuwa Uswahilini kwa sababu uliovaa husika, yani unafaa kuwa Mswahili. Wewe ni Mswahili?
Mimi ni Mswahili baby. Hivi vitu vingine vyote tunajitia vanish tu. Lakini ukinikuta kwa ndani, mimi Mswahili na uzungu gani Mahi?
Kuku wa kienyeji.
Mimi ni wa kienyeji hasa. Mimi ni Mbondei. Natokea Tanga Bonde kule Mkuzi wanaita Mayanga.
Okay.
Ndio kwetu sisi. Kwa hiyo mimi sina uzungu.
Oh.
Huo uzungu tunaukuta tu, tunavaa tunapendeza ile tuendane na mazingira. Lakini chimbuko langu ni Uswahilini na ninaupenda Uswahili hasa na sioni haja.
Unauweza?
Naweza. Yaani mimi shindi naziweza.
Oh.
Unavyokuja ndo ninavyokupokea.
Okay.
Unachotaka mimi nataka.
Okay.
Hey, kwa hiyo yani hivyo, lakini haimaanishi nikiwa Mswahili basi haiba yangu ya kike niipoteze.
Sawa.
Waswahili tumesifika tuna haiba ya kike.
Na ndo kitu ambacho hata watu wa Shwani mmewazidi. Wana uzungu mwingi na ile Uswahili fulani hivi kimahaba pia. Noma.
Ndio hivyo. Unaweza kukuta sasa hata mwanamke wa Kiswahili, mwanamke wa Uswahilini, mwanamke wa Kitanzania, wa Kiswahili huwezi kumfananisha na mwanamke wa Kizungu.
Kama kuku wa kienyeji na broiler.
Kabisa.
Wana ladha zao na uchangamfu wao.
Kuku, yani kuku wa Kiswahili ukimla hadi mfupa unaunyonya.
Okay. No sana.
Bora huwezi kunyonya mfupa.
Unapata madhara.
Kabisa.
Okay. Nimependa uwepo wa Juma Lokole kwenye promo, teaser, kila kitu. Ni strategic nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Juma kukusumbua, maana unamjua Juma naye ni Mswahili mwenzako.
Hajanisumbua. Sasa mimi Juma yule ni wa kwangu mwenyewe. Kwa hiyo yani tunakutana na ananihitaji na tunakutana hapo katikati ya.
Japokuwa mnazinguanaga sana.
Mimi Juma nishamzoea japokuwa sometimes ananikwaza. Lakini ni sawa sawa ni vile upigane ugombane na mtu ambaye hafahamu anachokifanya. Mtagombana, tumtaishia kugombana ya.
Okay. Sawa. Kipenseli, kwa nini pengine kwa hii promotion na ukubwa wa ngoma tunategemea kuona remix? Sababu ni naona kuna wasanii mule wana fiti bado tukiwaeka.
Remix itakuja. Yaani watu wategemee tu remix ya Kipenseli hivi karibuni.
Na wa kike mwenzako wa kiume?
Wote kwa pamoja, wa kike na wa kiume.
Okay. Okay. Pengine tungetegemea kama wa kike. Mimi napenda ngoma yako hivi fanyaga na Nandy. Yaani mguu ni kwako mtaalamu.
Ni wako mtaalamu, we siachiki.
Lebiti hatari. Afu katupeka Uswahilini.
Hatari. LG.
Okay.
Yeah.
Na hisi mule pia Nandy anafiti.
Mule Nandy anafiti, lakini Nandy nishafanya naye kazi kwa inabidi kama na anafiti pia anaweza kuingia.
Hata Zuhura pia. Zuchu anakaa.
Hata Zuchu, ana Zuchu anakaa Zuhura, anakaa yule nani, kuna yule nani anaimbaga nyimbo za Kasimu Mganga anakaa, yeah.
Okay.
Waache kuika.
Okay, sawa. Niambie kitu kimoja. Sasa hivi umejifunza kitu gani kwenye game? Wanawake mna upendo ama bado mnakunjiana?
Sasa hiyo kwenye upendo, love, nikwambie kitu. Upendo huwezi kuangalia tu kwa ufahamu hivi kwa macho. Mtu anaweza akakuonyesha anakupenda lakini ana vitu vyake vingi tu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo upendo ni kitu ambacho kimejificha sana na hauwezi kuona kirahisi kwa sababu kila mtu anaweza akafake. Lakini kama kwa hiki tunachooneshana it's good, na cha msingi ni kwamba tunaheshimiana na kila mmoja anaishi kwenye mipaka yake. Lakini mi naona love ipo na tunapendana. Na sasa kwenye hizo vitu, ukitaka tena kuona sasa upendo wa dhati unaotaka wewe, ndio utakuwa unafuata, unaingia kwenye details sana sasa.
Kwa sababu ni kuna interview moja ilifanya comedian, sisi kumtaja, akasema kwamba watu ambao wapo katika entertainment kwa ujumla. Na ile Lulu vipi mpendeze look so good man.
Alafu baadaye unataka ndio.
Alafu baadaye unamtoboa.
Sasa hiyo hata maofisini kwenye riski popote hakukosi vitu vya hivyo. Hata wewe kwenye utangazaji wako wewe, kuna watu wengine pia nao pia wanakumind kwenye hiyo eneo lako la kazi. Kwenye sehemu yoyote kwenye riski, inapokuwepo riski, lazima shida itakuwepo. Na mimi mtu yoyote, mi tugombane vyovyote vile, Niibie mwanaume nitafurahi, wala eti nitafurahi, nitashukuru tu, nitasema alhamdulillah, atakuja mwanaume mwingine. Ah, chukua mwanaume, kwa sababu kwanza point of correction, mwanaume aibiwagi, anaenda mwenyewe. Wewe ushakumkuta mtu mwanaume kaibiwa, wewe na akili zako unaweza kuibiwa wewe?
Naibiwaje?
Sasa ehe, mwanaume rafiki yangu kanichukulia mwanaume wangu, nitasema ah, inakuwa riziki yangu imefika mwisho.
Tarazi lipo.
Mtu kanisolola kanitukana kwenye mitandao, nitasema sitasoma comment tena, sitaumia nafsi yangu. Lakini mtu atakapoingia kwenye riski yangu, bro, nitadili na wewe. Yaani kwenye riski yangu baby, tutadili.
Acha bwana. Hapa mtu wa Tanga.
Eh, kabisa.
Majina yanatumwa pesa kwa 50.
Tutadili. Yaani iwe kiserikali iwe ni kiserikali, iwe ni kawaida, lakini tutahakikisha tunadili.
Okay.
Eh.
Sawa. Hapa kati uli trend by the way. Haikukukata kuhusu shemeji ameiba nini, alikuwa na mtamani wa mwenzake, lakini kwa watu ambao wanaelewa mazingira kwamba riski ikisha kwa mtu inatoka, hata ndoa ni riski, naamini Mtume Muhammad kitu kama hicho.
Sasa hayo nadhani leo sio siku rasmi ya kuyaongelea.
Lakini kwa watu ambao walikuwa wanasema, una lolote la kuambia?
Sina cha kusema chochote kwa sababu hata mimi pia sikuyaona hayo yalikuwa nasemwa.
Waendelee kudiscuss chochote.
Bilahi vile. Labda ukae ndio unionyeshe, kwani watu walikuwa wanasema kumbe?
Wacha msiara bwana. Hapo kibaya zaidi ndugu yako. Ule udugu wa kipenseli yule.
Ah, watu wanataka kuchonganisha mambo bwana. Msiakuze.
Lakini anakukataga eh?
Naongea lakini
Hapana, mimi nataka tuongelee kipenseli.
Okay, sawa. Sawa sawa, kwenye kipenseli hapo hapo. Udugu wako wa kipenseli anakukataga sometimes.
Nani ni udugu wangu?
Juma.
Juma Lokole.
Watu wanasema ndio udugu wako, maana ilikuwa na trend ile Twitter.
Wewe Juma hafai.
Atabiriki dakika moja mbili mbele.
Hatabiriki. Wewe yani hapa inawezekana niko naye lakini uko nyuma huko kwenye gari ananichamba mimi kwenye mitandao.
Okay.
Kwa hiyo yani it's okay, it's fine, it's happen, lakini kwenye maisha haya kila mtu ana jinsi ya kutafuta riziki yake.
Yeah, sure.
Sasa shida ni wale ambao wanapewa zile taarifa.
Okay. So, kabla hujamuuliza, sorry.
So kila kitu ambacho utakibeba ya.
Sorry, kabla hajauliza vitu. Hapo hapo kwenye kipenseli, maana ambayo wanaume walikuwa wameichukulia iko sawa?
Hapana. Kwamba ni nani? Ah ah. Kwa sababu
Mimi mwenyewe unajua mara kwanza ni mwanakava kama ngoja nisikilize.
Ah ah.
Sijakuwa na mimi nimo humo.
Inategemea na wewe uko vipi. Kwa sababu huwezi kusema kipenseli alafu wewe mwenyewe ni vipi? Muarambo vipi?
Kwa kama unajihisi utakuwa kweli
Lakini mimi sikuwa, wallahi wa billahi, sikuweka mimi kusema eti naanza kusema kipenseli wanaume.
Au katumia tafsiri basi. Au katumia tafsiri
Haki ya Mungu.
Watu watatu.
umetuzuga tuwatanga.
Hii sijawasema wanaume.
Au ndio unarowekwa nini?
Lulu, mimi nikupongeze sana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao una uthubutu kwa maana ya kubadilisha muziki. Bongo Flava unaimba mchanganyiko, unaimba singeli. Yaani unabadilika sana, kitu ambacho sometimes kwa mashabiki wengine wanaona kama sio sawa. Kwa mfano Zuchu amebadilika kidogo kwenye nyimbo yake iliyopita ile, watu wamereact sana.
Sasa hiyo ukiwa ukai muda mrefu, ukiwa unakaa muda mrefu bila kubadilika, ndio unawafanya watu wanakuzoea kwenye kitu.
Okay.
Mimi msinitabirie. Kwanza mimi sitaki kabisa mambo ya kutabiriwa.
Sawa kabisa.
Mimi ninavyokuja, ninavyoona kwamba sasa hivi hii ngoma nikiitoa ni nzuri na watu wataipenda. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki na muziki una nyanja nyingi sana. Umenielewa? Unatamani niendelee kufanya muziki huu ambao unataka nifanye, sipate kitu kizuri cha kukuletea. Nimepata kitu kingine ambacho naona ni kizuri, kwani usikipokee? Unanipangia? Hapana, haitakiwi. Yeah.
Okay. Sawa.
Kwa wasanii ile muziki ya kulialia sasa hivi hamuitaki tena.
Hamna, tunalia jamani. Kwa nini tusiitake? Mashabiki zetu, unajua mabosi zetu ni mashabiki zetu.
Yeah, sure.
Tukisema hapa saizi sisi ndo tujipangie, haiwezi kuwa sawa.
Zitatolewa tuzo leo za msanii bora wa kike ya Tanzania. Lulu, utampa nani?
Msanii wa kike kufanya nini?
Ujitoe mwenyewe.
Bora kuimba.
Si nimepokea tuzo juzi za nani mwigizaji bora. Au nyinyi mbona kwanza
Tunajua.
Kwenye
muongelee hili swala?
Hatukuwa tunakuja kwenye kuigiza huko.
kuimba tunakuja na huko.
Okay, sawa, kwa kumalizia kwenye kuigiza, by the way, mimi ni mmoja wa watu ambao nawakubali ni wewe, namna ambavyo ukiwa mtu wa reception pale.
Naua sana.
Na I wish ningekuwa na reception kama ofisini kwetu pale.
Jua kali.
Kuna mashabiki wanasema wewe ni mbaya sana kwenye kuigiza kuliko kwenye kuimba. Unamjibu nini shabiki yako huyu? Kwa sababu kwangu mimi ukiniambia mimi nitakupa 50 kwa 50, kwa sababu siwezi kuzigawa zote 100 kwa sababu kote unafanya vizuri.
Kweli.
Kuna shabiki yako anasema Lulu endelea tu kuigiza. Kwenye muziki mimi naona hapana. Unamjibu vipi?
Basi huyu ni shabiki yangu wa kuigiza. Lakini pia na ndio maana kwenye zangu najitahidi pia ku act ili wale mashabiki zangu wa kuigiza ambao wanapenda kuigiza wakiniona wasikilize na kile kitu. Wanaona na ati, wasikilize na kila kitu, wanaweza wakavutiwa nacho. Mimi ninaamini kwamba kushabikiwa na watu wote milioni 63 kwenye takwimu za Tanzania zinavyosema 163, sijui 163, wote wanishabikia.
Yeah, sure. Yeah.
Naamini kuna watu wengi bado hawajanishabikia, lakini hata ikiwa ni mtu ambaye ananishabikia tu kwenye huko kwenye kuigiza, kwangu ni opportunity kubwa ya mimi kumfanya kupata mashabiki wengine wapya kwenye swala la muziki. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni wao kunipa mimi muda na ninashukuru pia kwa support.
Okay.
Kwanza mimi pia kupata tuzo ya kwamba
Hongera.
Mwigizaji bora wa kike wa series.
Hiyo Na appearance
Muonekano.
Kachana appearance wewe bwana. Mzaliwa Tanga wewe.
Watu wamefanya movie miaka 20 hajapata tuzo.
Watu mwanadiva macho ya husda na ya
Ah, sana sana, tumuombe Mwenyezi Mungu jamani, niombeeni ndugu zangu. Otherwise nashukuru sana, asanteni sana, you guys are so lovely, thank you.
Asante sana.
Utakuwa mweupe mwekundu, umeshakuwa mwekundu kwa kukaa juani.
Bwana, shukrani sana.
Hapana bwana, nitaanza kuchaji interview. Akia Mungu, interview mwanangu kwa dakika 5 kapiga 15.
Una baya meneja.
Meneja.
Meneja una baya.
Brother.
Una baya.
Meneja anafanya kazi yake.
Meneja ana baya. Muombe kameramani hapa akusaidie kurekodi. Oh, Alisi msaidie kumshika jamaa.
Hajaridhika bado.
Msaidie.